Omosh, asante sana ndugu yangu. Nimeona suti imekutosha.
Loko.
Luko ina
Kama kawa.
Soko salamie Ruto, mambo yako si mbaya.
Nadunganga.
Haya. Mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker, mimi kuna kitu imeniuma sana. Kwanza kabla sijaingia kwa mada, kuna memba fulani ametoka hapa anaitwa Kimbikimbi. Huyu Kimbikimbi wakati aliitwa Citizen alisema yeye ako one term. Tena saa amekuja hapa akasema yako two term.
Oya Wameru.
Bwana Kimbikimbi, kama siasa imekuishia, enda ukae na sofa ya huko nyumba, kwa boma yako.
Enda pige TikTok.
Jatelo.
Enda ukae kwa sofa ya.
Bwana ng'ama ong'e siasa, ing'ama ong'e siasa, we duoko siasa ni piny.
Siasa ime Huyu jamaa siasa imemuishia.
Ne, ng'ama ong'e siasa, kimbi kimbi ki discuss iduokri piny. Go siasa mamalo kidogo hii ni ya nyumba.
Aongee Kiswahili. Ah, hapana.
Ne, we duokri piny, jatelo go siasa mamalo.
Hapana.
Sawa, awinji.
In osiepna.
Avoid.
Awinji.
Kata fwesi khwitsa khubola Luluya.
Iwinja? Ah, we. Oya, order, order, order.
Sawa, sawa Mr.
Imeisha, imeisha, imeisha.
Speaker nimesikia. Sasa nataka kusema hivi. Mimi naona mandugu zangu wakina Moshi wakina so na naimba two term.
Nywele zote.
Nywele soso wanaimba two term.
Na tuna uoga.
Sijakataa. Sijakataa.
Hata sisi
Lakini kuna kitu nataka niwaambie kitu moja wenzangu.
Ah.
Homa Bay juzi juzi
Twende tutarudi akimaliza.
Endeni.
juzi
Wewe enda ama usimame kwa
huyu Kasongo alikuwa Homa Bay. Venye alikuwa Homa Bay alisema mzuri, wavuvi wetu wafae wadhulumiwe, lakini kuna kitendo imefanyika Homa Bay, wavuvi wameenda kuvua samaki, wamenyang'anywa boats zote na vitu zao za kufanya kazi. Alafu unakuja hapa Mjaluo unasema two term. Mimi nataka niulize watu wa Nyanza, wao wametegemea kuvua samaki, wajategemea mambo ya ukulima. Ukiangalia watu wa Western wanategemea mambo ya ukulima, ukiangalia watu wa Nyanza wametegemea mambo ya kuvua samaki. Sasa wewe kunyang'anya mvuvi vitu zake za kwenda kuvua samaki, unataka huyo mtu survive aje? Alafu wewe unakuja unatuambia ati nyinyi mko kwa serikali mnasikia mzuri, na vijana wetu huko nyumbani, mababa zetu vitu zao wamenyang'anya vitu zao za kufanya za fishery. Hapa Museveni juzi alikuwa hapa na Ruto, wakasikizana mzuri, wakasema hakuna mvuvi yote wa Kenya atanyang'anywa vitu zao za kazi. Lakini saa hii watu wa kwetu wananipigia simu wananiambia mimi tunaongea bunge la wananchi niende niwatetee. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, sisi handshake yenyu hii si ya kunyanyaza Wajaluo, si ya kunyanyaza watu wa Homa Bay.
Eh?
Na mimi nataka niambie Gladys Wanga, wewe ni governor na nimekuheshimu sana, lakini kitendo ya kunyang'anya watu wetu vitu zao za kufanyia kazi na watu wako na watoto wa kwenda shule, unataka waende waibe ama unataka waende walime? Na sisi Wajaluo tulimangi, sisi kazi yetu ni ya kuvua samaki. Siaya hana hakuna bahari. Bahari gani?
Iko.
Iko.
Ah.
Jaribu kutembea Siaya.
Thidhna Usenge iko wapi?
Oh, oh.
Usenge iko wapi?
Lwanda Kotieno iko wapi?
Sawa, sawa, nimesikia, nimesikia.
Luanda Kotieno iko wapi? Which room?
Mtiti nimesikia. Mimi nataka niwaambie, nataka niambie viongozi wa Nyanza, hii mambo ya bahari mnafaa muangalie kabisa.
Which
Mwache tu kupeleka tumbo zenyu kwa State House na watu wetu wanadhulumiwa. Nyinyi mnasema ati mmepatiwa sijui stima, sijui mmepatiwa sijui nyinyi ndio mnabeba bank na watu wetu wanaumia. Mimi ukibeba bank mimi inanisaidia na nini? Mimi nisaidii, bank ni yako. Wewe beba bank ya Kenya. Wewe stima weka na mimi ni, lakini tunataka tuseme hivi. Watu wetu lazima wakuwe na freedom ya kwenda kuvua samaki. Nikitaka kuongelea mambo ya nini ya corruption, mimi nataka niwaambie kitu moja. William Samoei akitaka kudeal na corruption, kwanza William Samoei kwanza, yeye kwanza anafaa ajidili mwenyewe.
Aende DCI.
Kwa sababu yeye mwenyewe aende ajisalamishe kwa DCI, wamshike, wamweke ndani, wamchape viboko na aende adhulumu watu wengine. Wewe unataka kuniambia mimi Kidero naanza kusema Okanga ni mwizi, na mimi ndio mwizi mkubwa. Okanga taje aje wizi?
Hakuna.
Hakuna venye corruption inawezaisha hapa Kenya, kwa sababu William Samoei Ruto ndio the head of corruption. Alafu unakuja unatuambia hapa corruption itaita hapa Kenya. William Samoei Ruto yeye anataka yende aibe peke yake, lakini anataka watu wadogo wadogo aibe. William Samoei Ruto ukiangalia alienda pale ile hoteli yake iko kwa shule. Hadi watoto walikuwa wanakimbizwa na tear gas kwa sababu ya William Samoei Ruto. Alafu unapata mtu kama Moshi anakuja kusema Ruto ako sawa. Moshi unanikasirishaga saa zingine, natamani nikupige tu ngumi ya meno, lakini siwezi.
Ati luku, angalia luku, angalia luku.
Hiyo unaona hiyo kitu umefanya ndio imefanya nimetoka nimeenda huko ndio usioniangalelee.
Luku.
Ongea tu watu ya.
Mimi Nataka niwaambie, wacha nikuambie, hakuna kitu inauma, hakuna kitu inauma ati
Koso.
Ona nimeua Luku.
president mkubwa yeye anasema nataka kudeal na corruption. Yeye ndio mtu wa corruption mkubwa kushinda watu wote. Ukienda kuchukua Museveni niweke Suluhu, niende weke Ruto, Ruto ndiye atakuwa number 1. Mimi nataka niambie Wakenya 2027 wacha hao watu waibe, waibe hii mwaka na hii mwaka inakuja waibe, lakini 2020, 2027 wao watu tutawakimbiza waende wakae nyumbani. Namalizia Mr. Speaker. Nataka niambie sisi kama Wakenya, hii Kenya ni yetu na tusipotoka nje hao watu watatumaliza. Hadi ile inawe uko nayo William Samoei anakuja kunyang'anya inawe, utaambia bila inawe. Yawa. Wewe unapiga hapa kelele, hujui kwenye kunakaaje. Mama yako hata anaangalia venye unaongea ukitetea William Samoei Ruto na mama maisha imempiga kwa ukuta. Hata kusukari peke yako kununua ni shida. Peke yake ni kununua ni shida. Alafu unasema mtu two term. Mimi wacha nikuambie William Samoei hata nibaki peke yangu, mimi siwezi sema William Samoei two term. William Samoei Ruto lazima aende nyumbani. Ali the Kogwen saa 11 William Samoei Ruto atakuwa ameenda kukaa na redio kwa mlango yake. Asanteni.
Asante sana Mr.
Ambaye masuala imekuwa kidogo hapo nyuma na nitachukua muda wa dakika 3 kuzungumzia. Kitu ya kwanza, kuna wale waheshimiwa walikuwa hapa wa kwanza wa kuzungumza mambo ya corruption ambayo imekuwa katika hii nchi. We agree with that na tunakubaliana. Na mtu unapokuja kusimama hapa kuzungumza kuwa William Ruto ni corrupt, kuwa na facts. Tutaanza wakati wa Kibaki. Wakati wa Kibaki tulikuwa na Anglo Leasing ambayo ilikuja ikanyamaziwa. Wakati wa Uhuru tukakuwa na corruption mingi sana ikakuja ikanyamaziwa. Nipe corruption moja wakati wa Samoei Ruto. Hakuna hata moja. Ile ambayo imekuja ni sasa watu wanazungumzia ni mambo ya SHA ambayo huenda ikakuja kutoka kule kwingine, tujue ukweli na uhakika utakuwa namna gani. Kitu ya pili, unapokuja hapo ukisema ya kuwa well of Western Region, Western Region na support Gachagua. Gachagua has no any vote in Western Region. Utathibitisha wapi? Utaangalia katika indicators. Ya kwanza utaangalia kiti ya Malava constituency. Malava constituency ka DCP kichukua, ujue kwa nani Gachagua ako na impact. Number 2, kile kitu ambacho tunazungumzia kuwa utataka kuangalia indicator ya mtu anafanya kazi namna gani. Ruto alipochukua uongozi 2022, kuna vile mambo ambayo indicators inaonyesha Ruto ameendelea katika maendeleo. Kitu ya kwanza tujiulize, Ruto alipata Kenya ikiwa position 8 in Africa katika mambo ya economy. IMF sio Ruto amekuja akasema, IMF ikakuja ikaweka Kenya from position 8 ikakuja ikaiweka position ngapi? Position 6. Hiyo sio Ruto anasema, sio watu wa Ruto wanasema, ni IMF inasema. Hiyo ni indicator number 1 ya kuwa serikali inafanya kazi. Indicator number 2, Ruto alipata hii serikali kati ya Uhuru na Kibaki, KQ ikitengeneza losses. At the moment, KQ inatengeneza loss ama inatengeneza profit? Sasa ukuja tuambie leo hii ya kuwa Ruto ako corrupt. Ako corrupt wapi? Kama kuna maendeleo yanaendelea mbele. Kitu ya tatu, tunapokamilishia, kuna mtu amekuja akazungumza hapa akasema ya kuwa kuna kama Gachagua alikuwa kwa runinga jana akisema kuwa Ruto alikuwa na, akaenda kaongea na Al-Shabaab whatever ya kesi. Wakati wa Kibaki tulikuwa tunalipuliwa mabomu kila wakati. Wakati wa Uhuru tumelipuliwa bomu kila wakati. Niambie wakati wa Ruto wapi mahali kumelipuka? Sasa manake hata kama alikuja ka negotiate na tukakosa kukulipuliwa, then that is right to us. What we want is peace. Sasa wewe tukuja tuambie propaganda ya kuwa oh, hatutaki propaganda, we want facts. Number 3, ninapomalizia bwana chairman ambao umenipa hivi. It will be very hard. It will be very hard. Vile Yesu alisema itakuwa rahisi kwa ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kumshinda Ruto 2027. Why am I saying this? Number 1, kuna wale watu ambao wameandikwa katika affordable housing. Sasa so far ni watu karibu 600,000. Ikifikia 2027 watakuwa watu 1 million. Hao watu 1 million wako na familia zao, wako na bibi zao about 2 million. Ruto naona 2027 tarehe 7 before we elect 2027 atasimama aulize, you have one way to choose.
Either upigie Gachagua na grupu yake na upoteze kazi tarehe 11, ama unipigie na uendelee na kazi 2022. I want to tell you the 2 million votes. Sitaenda wapi? So the question I want to ask you, hata vile tunapopambana hivi, tuelewane kitu kimoja. Ruto anaendelea mpaka 2032. Wale watu wanaanza kujipanga, mwanze kujipanga polepole. Bwana asante chairman.